Wakati namchumbia mke wangu na nikamuoa mke wangu, tulifunga harusi mwezi wa 7. Dada wa watu msafi, kaka wa watu hoe haya, hajui chochote. Tukaingia zetu kwenye ndoa. Matokeo ya ndoa mnayajua. In a very early stage of our honeymoon, mambo yakawa yameitikia. Tunarudi kanisani baada ya wiki 2, mke wangu anaanza kutapika, mke wangu anaanza kutapika, mke wangu anaanza kutapika. Wamama fulani wakasimama. Nasema hii kwa uchungu.
Naomba nikupe kichwa cha somo ambacho tumekuwa tukitembea nacho, alafu nitasoma maandiko, alafu nitaomba kwa ufupi, alafu tutaenda kwenye neno la Mungu. Kichwa cha somo ambacho tumekuwa nacho kinasema tabia ya mwanamke mcha Mungu. Tabia ya mwanamke mcha Mungu. Tabia ya mwanamke mcha Mungu. Naomba nisiseme yale maandiko ya msingi, lakini nikutazamishe kwenye andiko hili la Tito sura ya pili. Tito sura ya pili, tasoma mstari wake wa kwanza, alafu nitaruka mstari wa pili, nitasoma mstari wa tatu, mstari wa nne, na kwa neema ya Mungu nitasoma mstari wa tano. Alafu nitakapoweza kukomea nitakomea hapo hapo. Wakati mwingine nitamalizia. Tito sura ile ya pili mstari wake wa kwanza koma mstari wa tatu mpaka mstari wa tano. Tito sura ya pili mstari wake wa kwanza, neno la Mungu linasema, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Nipe mstari wa tatu. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Nipe mstari wa nne. Vivyo hivyo wanawake vijana, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukane. Baba, katika jina la Yesu, libariki neno lako na watu wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Naomba nitumie muda mchache kuweka msingi wa andiko hili la Tito. Katika Biblia kuna vitabu vingi, lakini kitabu cha Tito ni miongoni mwa vitabu vyenye sura chache, lakini vyenye uzito wa maneno yake. Unaweza ukawa na kitabu kikubwa sana chenye peji nyingi, lakini kisiwe na uzito. Lakini kitabu cha Tito ni miongoni mwa vitabu vyenye sura chache, lakini vina maneno yenye uzito. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Tito, mwandishi ni Paulo. Anamwandikia Tito kama mtu wake wa karibu waliofanya naye umisheni. Paulo anamwandikia Tito kama mtu wake wa karibu waliofanya naye umisheni, akiongozwa na Roho Mtakatifu. Ngoja niwaambie ndugu zangu, mabibi na mabwana, kuna wakati lazima mioyo yetu iambatane na watu walio karibu na mioyo yetu. Wakati mwingine huwa tunawavuta watu waje karibu na mioyo yetu, lakini sio watu wa mioyo yetu. Tito kwa Paulo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni wa moyoni mwake, Kwa hiyo Paulo akiongozwa na Roho Mtakatifu anaandika kitabu au waraka kwa Tito, anamwandikia kama mtu wa moyoni mwake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujapata mtu wa moyoni, na kuombea kwa neema ya Bwana, Mungu akupe mtu wa moyoni wa kuongea naye mambo ya moyoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo anapomwandikia Tito, anamwandikia Tito sio kwamba Tito ni Mwisraeli. Tito hakuwa Mwisraeli. Tito alikuwa ni mtu wa mataifa. Kiingereza tungesema vizuri, alikuwa ni Gentile. Alikuwa ni mtu wa mataifa, hakuwa Mwisraeli. Lakini Paulo alipata sehemu katika moyo wa Tito, lakini pia Tito alipata sehemu katika moyo wa Paulo. Mungu anapotuokoa, anatuita, anatutoa katika jamaa na anatuleta katika ufalme wake. Na anapotuleta katika ufalme wake, kinachotuunganisha ni zaidi ya damu ambayo tumezaliwa nayo. Damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika Kalvari ilikuwa na nguvu ya kuwaunganisha watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila mataifa, na imetufanya tumekuwa zaidi ya ndugu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unapokaa na mshirika mwenzako, hata kama sio wa kabila lako, ni ndugu zaidi ya ndugu yako. Kwa sababu damu ya Yesu Kristo, kazi ya msalaba ya Yesu Kristo aliyoifanya Kalvari, damu aliyoimwaga ina uwezo zaidi ya damu za wazazi wetu. Pokea neema ya kukaa na ndugu yako kama ndugu wa moyo wako. Kanisani leo sio mahali salama sana leo. Kanisani leo sio mahali salama sana kwa watu wengi. Kwa sababu gani? Kuna watu wameingia ambao sio wahumu. Wameingia kama wameingia kwenye dini. Hii sio dini. Huu ni ushirika wa watu walioamua kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nasema tena, hii sio dini, hii ni familia ya watu walioamua kumfuata Bwana kama sehemu ya maisha yao. Kilichomuunganisha Paulo na Tito haukuwa undugu wa Kiisraeli. Kilichomuunganisha Paulo na Tito ilikuwa ni kwa sababu ya kazi ya Yesu Kristo msalabani. Kwa hiyo Paulo anapoandika, haandiki kama kwa ndugu yake Mwisraeli. Haandiki kama wa jamaa ya Yuda. Haandiki kama kwa jamaa ya Zabuloni. Haandiki kama kwa jamaa ya Benjamini. Anaandika kama jamaa ambaye wameshiriki damu ya Yesu Kristo, wameshiriki kazi ya msalaba. Hallelujah. And you better watch yourself when you talk at the back of a person who is been saved. Naomba niseme Kiswahili. Uwe makini zaidi unapozungumza nyuma ya mtu aliyeokoka. I don't have time, sina muda. Lakini kazi ya msalaba ndiyo iliyomuunganisha Paulo pamoja na Tito. Paulo anamwandikia Tito akimsihi kwa habari ya kanisa ambalo amekwenda kulifungua kule Krete. Paulo alimwacha Tito Krete kwa ajili ya kazi ya kulifungua kanisa. Na naomba mnisikilize vizuri hapa. Kanisa ni la Bwana. Kanisa sio la matakwa yako. We are not moving the way you want. Hatufanyi kazi wewe unavyotaka. Tunafanya kazi kama Bwana anavyotaka. Na ndio maana wengi sana wakishindwa kusikilizwa kwenye kanisa huwa wanaondoka. Sababu kubwa ni kwamba wanataka kanisa wawasikilize. Hapana, kanisa halisikilizi. Kanisa lina Bwana mmoja, kanisa lina Mungu mmoja, kanisa lina Roho mmoja.
Sawa sawa na Bwana wa kanisa anavyotaka. Kanisa litafanya sawa sawa na Mungu wa kanisa anavyotaka. Kanisa litafanya sawa sawa
na Roho wa kanisa anavyotaka. Kwa hiyo popote unapo comment juu ya kanisa, be very careful if the Spirit says to you or is your own spirit. Unapochangia na kusema juu ya mambo ya kanisa, lazima uwe imara, ujue kwamba ni Roho ndiye amesema. Na kama una uhakika na Roho amesema, ni bora utulie. Wakanyamaza katika jina la Yesu. Kazi ambayo Paulo anamwachia Tito ilikuwa ni kazi ya kwanza ya kulijenga kanisa, kwa sababu Krete ilikuwa ni miongoni mwa sehemu ambazo zilikuwa na ugumu sana wa watu kiroho. Cha kwanza Paulo anamwachia Tito alijenge kanisa. Cha pili ambacho Paulo anamwachia Tito, achague viongozi. Nisikilizeni viongozi mlioko mahali hapa. Viongozi hatujichagui. We are chosen by God. Hata kama tunachaguliwa na wachungaji, hata kama tunakuwa appointed na wachungaji, ngojeni niwaambie, ni Mungu nyuma ya mchungaji amekuchagua. Leo tumeenda mbali sana na tukaona kwamba tunastahili kuwa viongozi. Hapana, hatustahili kuwa viongozi, tunasubiri tunyooshewe kwamba tunafaa. Na ngojeni niwaambie, moja kati ya sifa ya viongozi, Mtume Paulo anasema kwenye Wakorinto, ni mtu ambaye anajiona hawezi, ni mtu ambaye anajiona ni mnyonge, ni mtu ambaye anajiona dhaifu, ni mtu ambaye anajiona sio imara. If you see you are better, you are not a leader. Ooh. Ooh. Ukiona unafaa kuwa kiongozi, wewe sio kiongozi. Mimi sinaondoka katika jina la Yesu. Baba atakuja aseme, atawaambia vizuri zaidi. Jamani, haleluya. Lakini jambo la tatu ambalo Paulo alimpa Tito ni kujenga misingi ya mwenendo wa wacha Mungu. Hapo ndipo nataka niseme. Kitu cha tatu ambacho Paulo anamwambia Tito ni kuijenga misingi na tabia ya watu wa Kikristo. Nipe mstari wa kwanza. Nipe mstari wa kwanza. Umeshazima, nipe mstari wa kwanza. Anasema hivi, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho. What Paul is saying, anachokisema Paulo au anachokiandika Paulo au haya yanayofuata chini ni mafundisho. Nilisema hivi, katika tabia ya mwanamke mcha Mungu hauwezi ukawa zaidi ya tabia yako. You will not become above your character. Ooh. Hallelujah. Hautaenda mbali, hautazidi zaidi ya uwezo wa tabia yako. Namna ulivyo katika tabia ndio namna ya hatima ya maisha yako. Nilisema hivi, neno linaleta matendo, matendo yanaleta mfumo wa maisha, mfumo wa maisha unaleta tabia, tabia inaleta hatima. Kwa hiyo ili mtu awe na tabia ni lazima akubali neno, ni lazima akubali fundisho. Na anapokubali neno, anapokubali fundisho, linatoka kuwa fundisho linakuja kuwa tendo. Maandiko yanasema kwa habari ya utoaji, hilo ni neno. Unalipokea neno, unakuwa mtoaji. Unatoa mara ya kwanza sadaka, unatoa mara ya pili sadaka, unatoa mara ya tatu sadaka, hilo bado ni tendo. Unatoa mara ya nne sadaka, unatoa mara ya tano sadaka, unatoa mwezi mzima sadaka. Linatoka kuwa tendo, linakuwa mwenendo wa maisha. Likitoka kuwa mwenendo, umefanya mwezi wa kwanza, umefanya mwezi wa pili, umefanya mwezi wa tatu, umefanya mwezi wa nne, umefanya mwezi wa 10, linabadilika kutoka tendo inakuwa tabia. Ikitoka kuwa tabia inatengeneza hatima yako.
Wanawake mnanielewa katika jina la Yesu. Wanawake mnanielewa katika jina la Yesu. Naongea na mtu mahali hapa. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunatakiwa tuifanye, hata kama wengine hawasemi, mimi nimetumwa kusema. Hata kama wengine hawasemi juu ya tabia yako, mimi nimetumwa kusema tabia yako ina maana. Nimetumwa kusema tabia yako ina maana. Nimetumwa kusema tabia yako ni ya muhimu. Nimetumwa kusema iangalie tabia yako, maana ina maana katika maisha yako. It has a potential in your life, either hell or heaven. Anasema mafundisho haya yanakuwa na uzima ndani yake. So we not live character without life. Kwa hiyo ndani ya tabia kuna uzima. Ngoja niseme upande wa huko haraka haraka. Ndani ya tabia ya mtu uko uzima. So the way we conduct ourselves, namna ambavyo tunaongoza maisha yetu, ndivyo namna ambavyo tunaongoza maisha yetu na uzima wetu. Nilisema ibada ya kwanza nikasema kuna vitu naweza nika compromise, lakini kuna vitu siwezi nika compromise. Aina gani ya kiatu uvae, cheusi ama chekundu ama cha brown? Naweza nikakusikiliza, napendelea viatu vya brown, nikavaa cha brown. Labda wakati mwingine ukanishawishi, cheusi kimekaa vizuri, unaona na urembo wake umekaa vizuri, nikakuelewa kwa habari ya viatu, kwa habari ya mavazi. Lakini when it comes to behavior, character, inapokuja kwa habari ya tabia, Biblia inasemaje? Kwa sababu tabia yangu ni hatima yangu. Nasema tena, tabia yako ni hatima ya kwako. Wanawake, kama mnanielewa nisaidie kusema tena amen. Semeni tena amen. Semeni tena amen. Kuna mahali nataka nikufikishe. Maandiko yanasema kuanzia mstari wa 3, nipe mstari wa 3. Anasema hivi: vivyo hivyo na wanawake wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu. Leo nataka nizungumze mchana wa leo tabia ya kwanza, ibada hii ya pili ya mwanamke mcha Mungu ni mwenendo wa utakatifu. Na DCRC wakanyamaza. Nasema tena, tabia ya mwanamke anayemcha Mungu. Niliwafundisha Jumatano nikasema kumcha Mungu maana yake nini? Maana yake ya kwanza ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Maana yake ya pili ni kumpa Mungu na vipaumbele mambo yake. Maana ya kumcha Mungu ni nini? Maana yake ni kuchukia uovu. Maana ya kumcha Mungu maana yake nini? Ni kuishi katika giza ukiwa kwenye nuru. Sitaki kurudia huko nyuma. Lakini mwanamke anayemcha Mungu ni mwanamke ambaye anaishi mwenendo wa utakatifu. Ngoja niweke pause hapa. Mwenendo wa kiutakatifu ni nini? Asante kwa kuuliza. Mwenendo wa utakatifu ni jumla ya maisha ambayo katika kila engo imetafutwa utakatifu. Ngoja niweke vizuri hapa. Mwenendo wa utakatifu maana yake ni kwamba ukikagua maisha yangu kama mwanamke, ukikagua maisha yangu kama binti, ukikagua maisha yangu kama mtoto wa kike, cha kwanza ambacho utakachokikuta ni mwenendo wa maisha yangu ya utakatifu. Nikiwa jikoni nitaendelea kuwa mtakatifu. Nikiwa kazini nitaendelea kuwa mtakatifu. Nikiwa katika ofisi yangu, kiti changu mwenyewe, katika ukuta wangu mwenyewe wa ofisi, hata kama tumebaki wawili, nitaendelea kuwa mtakatifu. Nikiwa katika shamba, nikiwa katika ufugaji, utakachokikuta ndani yangu ni utakatifu. Na neno la Kiingereza zuri linalotumika pale, reverend, ambalo ndilo neno tunalowatumia wachungaji wakiwa wameapishwa, wamekuwa full pastors, reverend. So niwaite wivu wanawake, are you reverend? We mwenyewe unaogopa. Narudia tena, are you reverend? Bwana.
Yesu asifiwe. Wala sio kazi. Kazi rahisi sana. Ngojeni niwaambie mama zangu, ngojeni niwaambie binti zangu, ni rahisi sana kuwa na mwenendo wa utakatifu, na mwenendo wa utakatifu tunaupata kwa kuruhusu Mungu Roho Mtakatifu kuyatawala maisha yetu katika engo zote. Sehemu gani ya maisha yako ambayo haina Roho Mtakatifu? Ngojeni niwaambie, Wakristo wengi tumekuwa wazuri katika kutembea. Wakati mwingine tukiwa tunakuja kanisani tuna muondoko wa utakatifu. Wakristo wengine tumekuwa wazuri na wamama wengine tumekuwa wazuri katika maisha yetu, hasa tunapokuwa maeneo ya kanisa. Lakini nataka niseme katika jina la Yesu, mwenendo wetu wa utakatifu unatoka hata milango ya kanisa ikiwa imefungwa. What do you do when the church door has been closed? Unafanya nini wakati milango ya kanisa imefungwa? What do you do? Unafanya nini na mume wako wakati milango ya chumba chenu imefungwa? Oh, it's none of my business. Yes, it's not my business, but it's God business. Sio wajibu wangu, lakini ni wajibu wa Mungu. Unafanya nini wakati ukiingia kwenye geti lako na watoto wako wote unajua ni wako wako? How do you conduct yourself? Nataka niwape challenge. Mimi ni matokeo ya mwanamke mchaji wa Mungu. Na inawezekana apiga basi makofi kama unapiga kweli kweli. Niliwaambia waliokuwepo Jumatano kwamba mimi nilizaliwa kanisani, lakini kanisa halikuwa ndani yangu. Maana yake ni kwamba mimi nilizaliwa baba yangu akiwa mzee wa kanisa na mama yangu akiwa ni mzee wa kanisa na kiongozi wa idara mbalimbali, lakini kanisa halikuweko kanisani kwangu. I was born in the church, but the church was not in me. Maana yake nilikuwa napiga matukio. Sadaka hizi sana, tuachana na hizo sadaka hizo, nimeingia mambo ya kiroho sana. Piga mambo mengi sana. Lakini ngoja nikwambie, every time, wakati wote mama yangu alikuwa anasema, Amosi, wewe ni mchungaji. Na kila wakati alipokuwa akikaa katika maombi yake, nakumbuka kila Jumamosi aliyokuwa anakaa, mama yangu kama mchaji wa Mungu alikuwa na tabia ya maombi. Kila Jumamosi alikuwa anaingia chumbani mwake, anaanza kuomba, anaombea mtoto wa kwanza, anaombea mtoto wa pili, mimi ni mtoto wa tatu. Akifika kwenye mtoto wa tatu nilikuwa najisikia vibaya. Huwa nawaambia watu na siachi kuambia, maana nilikuwa mkorofi sana, mpaka nasikiliza maombi ya mama yangu kama Roho Mtakatifu, kama yananihusu. Naenda chumbani nasikiliza anaomba nini. Maneno aliyokuwa anayasema juu yangu ndio nilikuwa nasikia hasira. Anasema, baba mtazame Amosi, amekuwa mkorofi, amekuwa anitii, amekuwa anisikilizi, lakini nakuomba Bwana umbadilishe. Ngoja nikwambie, yale maombi aliyokuwa anayaomba ndio yalikuwa ananitengeneza mimi. Yale maombi aliyokuwa anayasema ndio yalikuwa ananitengeneza mimi. Niko hapa kuambia wamama, endeleeni kumwamini Bwana. Niko hapa kuambia wamama, endeleeni kumwomba Bwana na kuwa na mwenendo wa utakatifu. Usikubali chochote kilichotoka mikononi mwako kikaribia mikononi mwako. Sijui nimesema vizuri, sijui nimesema vizuri. Ngoja nirudie tena. Usikubali chochote kilichotoka mikononi mwako kikaribikia mikononi mwako. Yeremia sura ya 18, wakati Yeremia anaonyeshwa picha ya mfinyanzi, maandiko yanasema yule mfinyanzi wakati anatengeneza chombo, kile chombo kiliharibika mikononi mwake. Maandiko hayasemi sababu ya kuharibika kwake, lakini anasema matokeo. Anasema kwamba kwa nini kiliharibika, ni ili kifanyike kitu kingine kizuri kilicho bora. Hata kama unawaona bado sana, hata kama unawaona wameharibika sana watoto wako, hata kama unamuona mume wako bado sana kumjua Mungu, hata kama unamuona mke wako bado sana kumjua Mungu, nataka nikutie moyo mchana wa leo, endelea kumwambia Bwana, inawezekana, inawezekana. Wako wapi wa mama wanaosema inawezekana?
Inawezekana. Kama nitaomba, inawezekana. Nitafunga 2, inawezekana. Nitafunga 3, inawezekana. Nitafunga 4, inawezekana. Nitafunga 7, nitajitia kibwebe mpaka 21. Itawezekana. Mpe Bwana makofi anayostahili. Mwenendo, mwenendo. Ngoja niwaambie, niliwaambia wanawake, as the age go, umri unavyozidi kwenda, badilisha kujipamba kwako. Ngoja nisogee huku nisije nikapigwa. Ngoja niseme mbali. Umri unavyokwenda, punguza kuvaa tight. Nakuja mahali, nakuja mahali. Sizungumzii mavazi. Ninachotaka niseme ni kwamba maandiko yanawataja ni wanawake wazee, wanawake watu wazima, ndio wanawake wa kwanza kuonyesha mwenendo wa utakatifu. Paulo ametumia lugha hii, kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. So as the age go, reduce your beauty of outside. Just make a makeup on your inside. Ay, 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 ay. Hata kama sijui Kiingereza, nimejitahidi, nimesema hivi, umri unavyozidi kwenda, achana na mambo ya makeup za nje. Hiyo makeup ya nje ifanyie ndani katika jina la Yesu. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah!
Narudia kusema tena, kwa kadri miaka inavyoenda, badilisha kujipamba kwako, anza kujipamba tokea ndani.
Who follows you? Nani anakufuata? Leo mtanipiga mawe na muda wangu unakaribia kuisha, naondoka katika jina. Nani anakufuata? Kwa sababu gani anakufuata? Swali la muhimu sana. Umri unavyoenda lazima ujiulize, nani ananifuata? Kwa sababu gani ananifuata? Ukiona unafuatwa, unaomba ushauri kwamba kuna makeup gani ambayo imetoka hivi recent, inatakiwa ujiangalie vizuri. Na miaka 45 mtu anakufuata na kuuliza kuna wigi gani human hair mama ambalo limetoka na mimi nilinunue. Unatakiwa ujikague. Hamtasema amina, tulieni, nitawasaidia kusema amina.
Umri unapoenda lazima watu wakutafute, kwamba Mama Eliza ukimfuata atakusaidia katika mambo ya rohoni. Umri ukienda, wakikufuata utasema, ukienda kwa Mama Eliza anakuombea, ukienda kwa Mama Eliza anakutabiria, ukienda kwa Mama Eliza anasema neno, ukienda kwa Mama Eliza anakupa ushauri.
Hiyo ndio inayotakiwa. Samahani Mama Eliza, kama upo, Mungu akufanye uwe mcha Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tabia ya pili ambayo nataka niseme leo haraka haraka tu. Nipe mstari wangu wa tatu. Nipe mstari wangu wa tatu. Wewe nipe mstari wa tatu. Subiri, subiri. Rudisha hapo hapo. Mlizani nimesahau. Someni yale maneno. Someni yale maneno. Achana na hilo, tumeshamaliza. Soma kipengele kinachofuata. Wasiwe. Mbona mnajidai kukwepa nyinyi? Hapo hapo. Mwenendo wa utakatifu sio wa watu wasingiziaji. Mwanamke mwenye mwenendo wa utakatifu sio msingiziaji. Ngoja nikupe maana, andika. Hii ndio nataka uandike hata ukisahau vyote. Maana ya msingiziaji. Na hii naomba niisome kwa sababu nataka kusema kitu hapa. Mbona kama mtaki hivi nyinyi katika jina la Yesu? Mtataka tu leo. Na madhabahu nimepewa mimi mwenyewe. Haleluya! Naomba uandike maana ya msingiziaji. Maana ya msingiziaji ni mtu wala sio mnyama.
Kwa sababu leo ni siku ya wanawake, ngoja niseme ni mwanamke. Hawataki kusikia, hawataki kusikia. Ngoja niwaambie, sababu ya shetani kutushinda ni kwamba kila kesi zote tunasema ni za shetani, ni za shetani, ni za shetani ndio amesababisha. Kaa jioji kwamba mimi nina sehemu gani katika hili, kwa sababu vita ni za namna mbili. Vita ya kwanza ni wewe na shetani, hiyo ni nyepesi, tunamshinda kwa damu ya Yesu Kristo, maandiko yako wazi. Lakini vita ngumu ni ya wewe na nafsi yako. How do you know this is God speak? Unajuaje kwamba hili Mungu amesema? Yake ni kuharibu jina, kuharibu sifa, kuharibu mahusiano. Lengo la msingiziaji sio kukufanya wewe kuwa mwema. Na wachukia wasingiziaji, kwa sababu Mungu asipoingilia kati, uongo unaweza ukastiri kwa muda mrefu sana. Lakini ashukuriwe Mungu, anasema yeye ni Mungu wa wenye haki. Ngoja nikupe mfano tu mmoja, alafu nakwenda kumaliza ikibidi, kwani issue nini? Siku zipo na masaa yapo. Wakati namchumbia mke wangu na nikamuoa mke wangu, tulifunga harusi mwezi wa 7. Dada wa watu msafi, kaka wa watu hoe haya, hajui chochote. Tukaingia zetu kwenye ndoa. Matokeo ya ndoa mnayajua. In a very early stage of our honeymoon, mambo yakawa yameitikia. Tunarudi kanisani baada ya wiki 2, mke wangu anaanza kutapika, mke wangu anaanza kutapika, mke wangu anaanza kutapika. Wamama fulani wakasimama, nasema hii kwa uchungu, wakaanza kuleta maneno, wakasema mke wa mchungaji ameingia kwenye ndoa akiwa mjamzito. Mke wangu akarudi siku hiyo, baba, nimesikia maneno, nimesikia maneno, wanasema nimeingia nikiwa mjamzito. Akalia mtoto wa watu kama baby, baby, baby. Ay, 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 ay. Ay. Mliosomwa listi ya kuoa muoe, hatujasahau. Mnacheka tu. Kwani taarifa ya habari alikuwa anasomewa nani? Alikuwa anasomewa mchungaji na Mwenje. Wamewataja majina. Wangapi wamechoka? Tukome pale katika jina la Yesu. Mnapenda mastori. Baba, wakinichelewesha ni wenyewe, sio mimi. Nikamwambia baby tulia. Tulia baby. Na kipindi hicho nabembeleza mtoto wa watu mimi. Mkelewe mimi nabembeleza baby tulia. Tulia baby, yana mwisho, yana mwisho wapi? Yana mwisho wapi nimechafuliwa? Nikamwambia yana mwisho. Mnatusumbua kubadilisha nyinyi wasingiziaji. Mnatusumbua kubadilisha nyinyi wasingiziaji. Nikampeti baby wangu. Nikaingia kwenye maombi mazito. Nikamwambia Mungu, naomba utupe mtoto tarehe ambayo tumefunga ndoa yetu ili watu waamini. Maombi magumu sana, unanishangaa. Si nyinyi ndio mmesababisha? Si mmesema nimeanza mapema kabla ya wakati wake? Mungu akanipiga kofi akaniambia acha ujinga wewe. Ukisema kwamba azaliwe siku ambayo umefunga ndoa ni mwaka mzima huyo. Watoto hawazaliwi mwaka mzima wewe. Ujinga huu nao ni mzigo huu. Watoto wanazaliwa miaka mingapi? Sema kwa nguvu. Sio mwaka, mwaka. Mngenitesea mke wangu na mwaka mzima na tumbo lake. Mungu ndio akanisaidia. Ngojeni niwaambie, kulikuwa na mama mmoja pale kanisani na yeye alikuwa na mimba. Wakachochea tena, unajua uongo ni mzuri ukishikamanisha na uongo mwingine. Wakasema ngojeni tuone, si unamuona mama fulani ni mjamzito, mtamuona atajifungua na mke wa mchungaji. Watu wakamaliza kabisa. Hey, baba wewe. Sitaendelea tena hapo, nitaendelea kesho. Wasingiziaji.
Lakini maneno ya Mungu yanasema wasiwe wasingiziaji peke yake, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi. Watu wanaotembea kwa utauwa ni watu wasiotumia mvinyo. Mvinyo una maana mbili. Mvinyo wa kwanza ni pombe kama pombe, hiyo nyinyi mmeshinda. Unataka nikwambie mvinyo wa pili? Lakini ngoja niwaambie, kuna wanawake bado wanapiga. Chekeni, lakini wapo. Vibaravaria wanaenda, usininyoshe mkono, wanaenda. Visafari light wanaenda, wanaenda, wanaenda vitaskalaga mara moja moja, mwaka mpya. Yani leo nasikia ham ham ham. Yani hii send off nisipoimaliza na haka, yani sijajisikia ham. Kwenye send off huko baba ndio anapigaga, wewe si haupo? Na sio send off za Kikristo wamealikwa. Kwani kabavaria kana nini? Hebu leta ham ham. Mwanamke mcha Mungu hanywi pombe. Lakini mbili, nini pombe ambacho kinafanya? Pombe huwa inafanya kukutoa kwenye state ya kawaida, inakutoa kwenye mindset, inakutoa kwenye akili zako za kuwaza sawa sawa. Kwa hiyo anaposema wasiwe watumiaji wa mvinyo nyingi, yako mambo ambayo yanapelekea kama akili zako huwa zinaondoka fulani hivi, mojawapo ikiwa ni she motion. Nimeongea Kiingereza hapo, nimeunganisha she motion, hisia za kike. Ni maneno gani unayoyasema wakati hisia zako za ndani za kike zikianza kutoka? Una uwezo wa kuzizuia. Ngoja nikwambie, kuna wanawake shupavu, akipandwa na hisia zake za kike unamuona kama kichaa, atamtukana mke wake, atamtukana mtoto wake kama mtoto mdogo, kwa sababu ya hasira, hisia zimenyanyuka. Ngoja nikwambie, usiwe wa kutumia mvinyo nyingi katika jina la Yesu. Hata kama unasikia hasira zinapanda zinashuka, muombe Bwana. Nilisema ibada ya kwanza kwamba hekima kwangu wakati mwingine ni kukaa kimya. Sijui wewe hekima kwako maana yake nini? Hekima kwangu wakati mwingine ni kulia. Ai, ai. Hivi nikilia nakuwaje? Ai. Wakati mwingine ikibidi nalia. Wanaume wenzangu wanaolia wako wapi? Labda swali sijalielewesha, ngoja nirudie tena. Wanaume wanaolia wakati mwingine wako wapi? Hadi kanisani mnakuwa waongo. Haya, kaeni hapo. Haujapitia mambo, ngoja kama haijakufika wewe endelea kuvumilia tu, yatakuja mambo ambayo utatamani kumlilia Bwana. Wakati mwingine tunamlilia Bwana, ni wewe nguvu yetu, ni wewe uweza wetu, tusike. Unasikia umelia umo umo. Wakati mwingine hekima ni kujibu baadaye sana, wakati mambo yametokea. Wakati mwingine hekima ni kuto kujibu kabisa, hata kikitokea ukasema kama hakijaonekana. Ngoja nimalize maandiko yangu. Neno la Mungu linasema sifa ya pili na ya mwisho, sitaisema sana. Sifa ya pili na ya mwisho ya mwanamke amchaye Mungu ni mtu anayefundisha mema. Anasema bali wafundishao mema. Niseme hivi, kila mwanamke ni mwalimu. Every human female, he is a teacher. Kama alivyo mwanaume, mwanaume ni mwalimu. Uwe na degree usiwe na degree, uwe na maarifa usiwe na maarifa, don't stop speaking. Siku utakayonyamaza kuongea, mke wangu, ngoja niwape mama, baby baby baby, haya anashughulika na mtoto, hata sikia. Ngoja niwape story. Mke wangu alipokuwa na mtoto mmoja alikuwa anaongea kidogo tu, Geani, Geani, acha, mama atakupiga. Geani anasikia, anaacha. Akaingia Grania, mama akaanza kuongeza Geani na Grania, Geani na Grania, acheni. Wanaungana pamoja, wanamcheka mama yao, alafu wanaendelea. Watoto uliowazaa mwenyewe.
Niwaambie, Mungu ametupa nguvu wanawake ya kuwa walimu. Sasa hivi mke wangu anasema namuelewa sana mama yangu kwa nini alikuwa mwongeaji, kwa sababu nisipoongea watoto hawataweza kunielewa, nisipoongea nitawapoteza watoto. Niko hapa kuambia wanawake, don't stop speaking, hata kama wameolewa. Sina muda wa kuambia mambo mengine. Follow up. Follow up. How do you do there with your husband? Tell me the truth. Unaendeleaje na mume wako? Niambie ukweli. Ngoja niwaambie, mara baada ya kuolewa, yako mambo mengi watoto wetu wanafanyiwa na waume zao, watoto wetu hawatuambii kwa sababu tumewaachia, yameshakuwa ya kwetu. Ngoja nikwambie, sio kwamba anakuambia ili uyabadilishe, anakuambia ili usimame kwenye nafasi ya mama. Moja, kumshauri kwa sababu wewe umepita muda mrefu. Mbili, kumwombea. Not every question have the answer. Sio kila swali lina jibu. Wakati mwingine maswali mengine Mungu anayo majibu. Niliwaambia wakati fulani, kama sio Ijumaa, mama yangu alinipigia simu, analia, analia, analia. Nikashtuka nikasema, mcha Mungu na wewe unalia. Kidogo tu nimwambie jikaze kwa sababu ni mama. Nikamwambia sema mama. Akaniambia mwanangu, mwanangu, moja kati ya dada yako amenipigia simu, amepata mchumba wa Kiislamu. Nikasema ha. Nikasema ha. Hayajawakuta. Sijui kwa nini wamenileta hawa wamama, wanajua kwamba nawapenda hivi, nawapa maisha yangu. This what I say is my life. Yesu alisema hiki ninachowapa ni maisha yangu. I don't preach the scripture only, I preach my life. Sihubiri maandiko peke yake, nahubiri maisha yangu. I give you my life. Ngoja niwaambie kitu kimoja wakati nataka kumalizia pale. Mwana mpotevu alipopewa vitu vyote na baba yake, hakupewa mali tu peke yake. Zile mali baba yake alizitafuta kwa jasho. Zile mali baba yake alizitafuta kwa muda. Zile mali baba yake alizitafuta kwa kulia pengine. Kwa hiyo alipompa kwamba nakupa sehemu ya mali yangu, alimpa muda wake, alimpa jitihada zake, alimpa machozi yake, alimpa kazi yake, alimpa muda wake. He gave all his life changed into money. Wafanyakazi wananielewa. Tunalipwa mshahara baada ya siku 30. Tunalipwa muda wetu tulioutumia. Ni mshahara lakini ni muda tulioutumia. Kwa hiyo unapompa mtoto wako ada, mwambie, say to him or her, I give this not because I have, it's because I love you. Go and study well. Si tunaenda na watoto wetu au umesahau? Maandiko yanasema hawa wanawake watu wazima wenye makamu, ambao sifa yao ya kwanza lazima wawe wenye mwenendo wa utakatifu. Sifa yao ya pili lazima wawe ni watu wanaofundisha mema. Hawa wanawake wanazibeba hizo sifa mbili, lakini ndani yao wanazo sifa zaidi ya 7 ambayo kazi yao kubwa ni kuwafundisha mabinti wanawake. You cannot teach something you don't live. Huwezi ukafundisha kitu usichokiishi. Maandiko yanasema ili wawatie wanawake vijana akili. Mlizani nimewasamehe wanawake vijana wako wapi? Kama wewe hujaolewa simama juu. Ni hawa tu. Simameni basi hata muonekane na malaika wa Bwana. Simama juu. Ndio nakwenda kumaliza, nasimamisha kundi moja moja. Anasema wanawake watu wazima wawatie vijana akili. Syllabus inatolewa. Jambo la kwanza mnalotakiwa mwafundishe wanawake hawa vijana ni namna gani ya kuwapenda waume zenu. Nilijua wanaume watashangilia hapo. Asante baba, asante. Nilikuwa naisubiri hiyo. You don't know how to be loved by a woman. Nyinyi tumepewa agizo, sisi ndio agizo letu la kwanza, tuwapende nyinyi. Ni kweli tunajua, lakini Mungu anasema na nyinyi mjifunze Kutupenda sharabakayata. Hakuna namna nzuri unaamka asubuhi unakuta nguo zako zimenyooshwa. Unaamka asubuhi hautafuti socks ulipoziacha. Wanawake hawajanielewa. Kuna mahali huwa tunaacha socks. Nikwambie mahali gani tunaacha socks? Mahali popote. Mahali popote. Where I open my shoes is where I leave my socks. Lakini ngoja nikwambie mwanamke ambaye anakupenda, baby, uliziacha socks zako nje ya geti, nimezileta hizi hapa.
Haleluya, haleluya. Wako wapi mabinti ambao wako tayari kufundishwa namna ya kuwapenda waume zao na kuombea neema? Bwana akupe neema uishi namna
ya kumpenda mume wako. Ngoja nikwambie, hamna kitu kizuri kama mwanaume kusalimiwa. Nyinyi si mnafanya mambo ya kisasa? Oh baby, how are you? Not baby, how are you? Kama mume wako amekushinda na anapendelea kusalimiwa, mwambie baby, oh, I miss you. How was the work? Kama anataka shikamo, mpige shikamo. Kama anataka ya kuruga, mpe ya kiruga. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kinaleta furaha kama hicho. Wafundisheni. Mnaniangalia. Wafundisheni. Lini nimewaita? This is how to love your husband. Cook L, prepare bed L. Watu wengine wanaingia kitandani wameshachoka. Unasema huyu ana nguvu. Ana nguvu gani? Za Roho Mtakatifu zipi? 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 Tusichoshane. Kazi zenyewe zinatuchosha hata hivyo sisi wenyewe. Zinatumalizia nguvu. Nyinyi nguvu gani mnayotaka? Wewe unapika chakula saa 6. Saa 6 usiku. Watu wameshaanza kulala. Na wapenda nyinyi DCRC katika jina la Yesu.
Kama unakubali sema amen.
Teach these young girls to love their husband. Sio hivyo tu, namaliza. Sina basi ya pili anasema wafundishe kuwapenda watoto wao.